Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninaamini unaendelea vyema kabisa. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana hapa, tutakuwa tunaangalia maswali mbalimbali na mambo kadha wa kadha yanayohusiana zaidi na maswali watu ambayo wanakuwa wanayauliza. Kwa hiyo hapa kuna ndugu yetu mmoja ameuliza akasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Na je, Krismasi ipo kiimani na kibiblia? Ndilo swali aliloliuliza, kwa sababu hatuoni katika zile Injili nne za Yesu Kristo, yani kwa maana kwamba Mathayo, Marko, Yohana na Luka, tukiona tarehe ikitajwa ya kuwa Yesu alikufa, amini alizaliwa tarehe 25. Hatuoni hiyo tarehe ambayo inakuwa inatajwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana swali hapa limekuja. Lakini ni nini chanzo cha sikukuu ya Krismasi ya tarehe 25 Disemba? Je, ni kweli Yesu alizaliwa tarehe hiyo na ilianzaje kusherehekewa na Wakristo? Okay, kuna kitu kimoja ambacho kuna watu kwa sababu haijaandikwa kwenye hizi Injili nne, na watu wengi wanasema kuwa basi hizi stori za Yesu kuwepo ni stori ambazo haziko, lakini nikwambie ukweli kuwa huo sio ukweli, huo ni uongo. Haimaanishi kuwa wewe hapo ulipo unajua tarehe aliyozaliwa babu yako kijijini au bibi yako kijijini. Lakini pamoja na kuwa haujui tarehe aliyozaliwa, bado haiondoi ukweli kuwa hakuzaliwa. Na kwa nini hii haikuandikwa kwenye hizi Injili nne? Haikuandikwa kwa sababu mpangilio wa hizi Injili nne umefuata ni mpangilio wa kithiolojia na sio kihistoria. Na ndio maana kwa sababu hawa waandishi walioandika hizi Injili nne, kazi yao ilikuwa ni kuelezea kazi ambazo Yesu Kristo alikuwa amezifanya. Ndio maana hapo tunakosa nini? Tunakosa tarehe Yesu aliyozaliwa. Sasa kwa mujibu wa Biblia, manake Wakristo wengi huwa wanaamini kuwa Yesu alizaliwa hiyo tarehe 25. Wengi huwa wanaamini, lakini kwa mujibu wa Biblia sivyo ilivyo, ila ni kuwa hakuna sehemu yoyote ya Biblia inayotaja ya kuzaliwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu pamoja na kanisa la Kristo waliloliacha mitume hawakuwahi kusherehekea sikukuu hii ya tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa tunapochunguza Biblia tunaikuta tarehe 25 Disemba kuwa ilikuwa ni sikukuu inayoadhimishwa na wapagani wa Babeli ambao Waisraeli walichukuliwa mateka. Hivyo siku hii ya tarehe 25 Disemba ilikuweko kabla hata ya Yesu Kristo kuzaliwa, hiyo tarehe 25 Disemba, na ilikuwa ni sikukuu ya wapagani waliokuwa wanasherehekea mungu jua aliyeitwa Tamuzi, aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Labda nikupe historia kidogo hapa. Hii ilitokana na ule ufalme wa Babeli wakati wa Nebukadneza. No, not Nebukadneza, alikuwa anaitwa mjukuu wa Nuhu. Mjukuu wa Nuhu huyo alikuwa anaitwa Nimrod. Yes. Wakati wa utawala wa Babeli ule, na Babeli wakati anaitawala mtu anaitwa Nimrod. Na Nimrod alikuwa na mke, mkewe alikuwa anaitwa Semiramis. Na huyu mkewe Semiramis, wakati Nimrod amekufa, mke alichepuka nje ya ndoa. Na baada ya kuchepuka nje ya ndoa, sasa ataulizwa maswali kuwa mume amekufa na wewe umepata wapi huu ujauzito? Maana alivyochepuka akapata ujauzito. Kwa hiyo ikabidi atunge uongo kuwa Nimrod hakufa, ila Nimrod aliyeyuka ndio yule yuko kwenye jua kule anatuangalia huku. Lile jua linapotuangazia ni yule mfalme wetu Nimrod anakuwa anatuangalia. Sasa watu wa Babeli kwa sababu walikuwa ni waabudu miungu, wakaamini huo uongo ambao ulikuwa ni uongo wa mwanamama Semiramis. Kwa hiyo wakasema sasa kama huyu ameweza kuzaa, akasema ile ni ile miali ya jua ilinishukia, na baada ya kunishukia ndio maana sasa nimeweza kufanya nini? Nimeweza kupata huu ujauzito. Kwa wale watu wa Babeli wakasema ikiwa kama huyu ameweza kuzaa na Mungu jua, basi na yeye manake huyu ni Mungu na yeye pia vile vile. Kwa ndio kukaanzishwa Utatu Mtakatifu, yani Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mwana. Ndio tarehe 25 Disemba akazaliwa mtoto anaitwa Tamuzi, mtoto aliyezaliwa na mwanamama anaitwa Semiramis, alikuwa ni malikia, lakini baada ya Nimrod kufa Basi baada ya kuchepuka akadai kuwa huyu mtoto basi ni Mungu jua ndo alimshukia, na baada ya kumshukia basi akapata huyo mtoto. Kwa Biblia hii, Biblia sasa inatoa historia au maelezo juu ya jambo hilo la kufanya sherehe ambayo mfalme wa wapagani alitumia kufungua baadhi ya wafungwa kama msamaha wa wakati wa sikukuu. Hiyo tarehe 25 aliitumia kama mfalme wa Babeli sasa aliitumia kufungua baadhi ya wafungwa wakati huu wa hizi sikukuu hii kama msamaha wakati wa sikukuu. Naomba nikusomee kitabu tarehe 25 inapoonekana kwenye Agano la Kale. Tarehe 25, kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 31. Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kwa maana yake hapa sasa, hii ni tarehe iliyokuwa walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwatoa wafungwa gerezani tarehe 25 Disemba. Kama hiyo haitoshi, Nabii Yeremia aliandika kitabu hiki zamani sana kabla ya Yesu kuzaliwa. Taifa la Babeli lilikuwa na desturi ya kuweka huru wafungwa katika siku hii ya kuzaliwa kwa Tamuzi tarehe 25 Disemba. Enzi hizo haikuwa inaitwa Christmas. Historia ya Babeli kufanya ibada ya jua ni ya siku nyingi sana sana, na wengi wanaifahamu kama inavyoelezwa kwa ufupi hapa namna nitakavyokueleza, lakini tutakuja kujua hii tarehe ilihamaje kutoka kwa wapagani alafu ikaja ikaingia kwenye Ukristo au ilikuwaje kuwaje. Kwa hiyo nimekuambia sasa, sikukuu hii sasa iliingia vipi katika Ukristo? Kwa kuwa Biblia haina maelezo yoyote juu ya Wakristo kusherehekea sikukuu ya Christmas, inabidi turudi nyuma katika historia na historia ya kanisa ambayo inaweza tu kuthibitishwa na vitabu vya kumbukumbu vya kanisa lililofanya mabadiliko hayo. Kwa hiyo tutakumbuka kuwa baada ya kufufuka kwa Yesu na kupaa kwenda mbinguni, mitume walipata misukosuko mikubwa ya kuipeleka Injili katika mataifa yaliyokuwa na desturi za ibada za kipagani. Na moja ya desturi ya ibada hizi ibada za kipagani ilikuwa desturi ya kipagani ya dola ya Kirumi. Mojawapo ilikuwa ni desturi ya dola ya Kirumi. Sasa kwa wasomi wazuri wa historia wanaelewa historia ya anguko la dola la Kirumi na historia ya kanisa chini ya mitume wa Yesu. Ni wazi wanafahamu vita iliyokuwepo kati ya desturi za dini ya kipagani ya Rumi na dini ya Kikristo ambayo ilisababisha mitume wa Wakristo wengi baadaye wateswe na kuuawa. Mitume wa Wakristo wengi au Wakristo wengi wa mwanzo waliteswa na kuuawa na dola ya Kirumi kwa ajili ya kupinga tamaduni au desturi za ibada za kipagani kuingizwa katika dini ya Mungu wa mbinguni. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo japo kwenye mitume kuuawa hakuna ushahidi huu wa moja kwa moja, kwa ushahidi wa moja kwa moja, maana Ukristo kwa kipindi hicho ndio ulikuwa unaonekana kama imani mpya na imani ya hovyo. Wapinzani walikuwa wengi, akiwemo Arius alipinga mno, na hata wale waliojiita Wayahudi walipinga pia juu ya ujio wa Yesu Kristo. Na ukumbuke mpaka leo Wayahudi huwa hawaamini kama Yesu Kristo ni Mungu. Sasa kuna huyu mwamba hapa alifahamika kama Constantine the Great. Constantine the Great aliingia kuongoza Roma kipindi ambacho Roma ipo katika matatizo mengi sana ya kivita, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Jina lake kamili alifahamika kama Flavius Constantius. Baba yake alikuwa mmoja ya wanajeshi maarufu sana katika serikali ya Roma, na kwa asili mama yake alikuwa Mgiriki aliyefahamika kama Helena. Na huyu Helena yeye alizaliwa pia tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 272 baada Ya Kristo. Kwa katika ukanda ama pwani ya Mediterranean, kwa sasa inafahamika kama Serbia, aliongoza kama empara wa Roma baada ya kifo cha baba yake mzazi kutoka mwaka wa 306 mpaka umauti unamkuta mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 337. Na alikuwa ni mmoja ya kiongozi aliyefanya makubwa mpaka kufikia kujenga moja ya jiji kubwa ambalo alikuwa analiita Constantinople. Moja ya jiji kubwa alijenga sana, moja ya mji mkubwa, na akalipa lile jiji jina lake Constantinople. Kwa majina yake kamili alitambulika kama Flavius Valerius Constantinus. Wazazi wake walikuwa wapagani na yeye dini yake kubwa ilikuwa ni paganism, ambapo alikuwa anaamini katika dini za kale na alikuwa anaamini pia katika miungu ya kale ya Kirumi kwa nyakati hizo. Manake huyu alikuwa ni mwabudu jua, huyu mfalme Konstantino. Kwa tangu akiwa mdogo mpaka mwaka wa 312 pale alipoamua kuhamia kwenye kile kinachojulikana leo kinachoitwa au Ukristo au Christianity. Huyu Konstantini the Great tunamuongelea, huyu alikuwa ni mtawala wa Roma, ambapo kwa nyakati hizo ilitambulika kama ni dini mpya. Ukristo ulitambulika kama dini mpya hapo Roma, japo historia inasema ya kwamba katika muda wa miaka 65 muda wake mwingi aliishi kama mpagani mpaka pale alipokuja kubatizwa kama Mkristo na Papa Silvesta wa kwanza mwaka wa 312, na baadaye katika mwaka wa 325 akaitisha mkutano mkubwa na kufanya Ukristo kuwa ni dini mpya katika serikali kuu ya Roma, na mikutano mingine ilifuata kwa muda wa miaka 500 katika kuimarisha Ukristo na kufanya Ukristo kuwa dini kuu ya ulimwengu, iwe kwa jasho ama kwa damu. Na nadhani tunaenda sawa, maana nataka nikupe historia na mimi hapa nimekuandalia historia nikupe ili uweze kuielewa vizuri zaidi. Sasa kulingana na mambo yake yote ya kipagani, pamoja na kuwa na michepuko kibao, pamoja na kufanya mauaji makubwa, lakini kwa kanisa Katoliki baadaye walimjengea sanamu kubwa sana, na sasa mpaka kumpa utakatifu, na leo hii anaitwa Mtakatifu Konstantini. Tumewahi kuona shule zinaitwa Saint Constantine, tumewahi kuona hospitali ni Saint Constantine, tumewahi kuona vyuo Saint Constantine, tumewahi kuona mambo mbalimbali Saint Constantine. Basi ndio ujue ndio huyu mwamba. So huyu mwamba ndio muasisi wa Ukristo ulimwenguni na anaheshimika mno, na huyu ndio anahusika pakubwa katika kuanzishwa pakubwa kwa sikukuu nyingi sana za kipagani na kuziingiza katika Ukristo ambazo leo hii Wakristo wengi hususan huko Afrika wanakuwa wamechanganyikiwa nazo. Kwa hiyo hilo ndivyo namna lilivyo. Sasa baada ya miaka mingi kupita, karibia miaka 300, Mfalme Konstantino wa dola ya Kirumi aliyekuwa anaabudu jua aliamua kuwa Mkristo kama nilivyoeleza hapo juu, lakini hakutaka kuacha desturi zake za ibada za kipagani na kuifanyia sherehe miungu yake. Hivyo akaamuru sherehe za kuzaliwa Mungu Mwana yule Tamuzi ambaye nimekuambia iendelee kusherehekewa, ila Wakristo waambiwe kuwa ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo. Nafikiri unajua sasa wapi ziliingiaje ingiaje, maana okay, sikukuu za kipagani ziliingiaje kwenye Ukristo na imekuwaje Wakristo wakaanza kusherehekea hii sikukuu ya Christmas wakidai kuwa ni Yesu Kristo amezaliwa, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo inaaminika ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 4, tarehe 6 ya mwezi wa 4, sio tarehe 25 ya mwezi wa 12. Kwa nini? Kwa sababu hata hizo ndizo tarehe ambazo hata Yesu Kristo mwenyewe aliteseka pale msalabani, na kwa imani ile wanakadiria, kwa sababu hatukuwa na ushahidi wa maandiko katika zile Injili nne, kwa imani kuwa manabii walikuwa wanakufa siku ile ile ambayo walizaliwa. Kwa hata Yesu Kristo naye inaaminika kuwa alizaliwa kwenye tarehe 6 hapo mwezi wa 4. Ndio maana yake. Kwa hiyo hii sikukuu ya tarehe 25 ni sikukuu zilikuwa za kipagani ambazo Kwa makusudi kabisa sasa Konstantini the Great aliamua kuziingiza kwenye Ukristo. Kwa katika kipindi hicho cha mageuzi ya Rumi, ikiwa katika mchakato wa kutafuta mwafaka kati ya wapagani na Wakristo, naomba unielewe vizuri. Katika kipindi hicho cha mageuzi ya Rumi, ikiwa ni katika kutafuta muafaka wa wapagani na Wakristo, ndipo kanisa la Rumi likaanzishwa, yani Roman Catholic Church lilianzishwa rasmi. Unaweza tu kusadikisha haya kutoka katika vitabu vya kanisa la Roman Catholic ambao walitunza kumbukumbu na ndio walihusika katika mabadiliko haya, na baadhi ya vitabu ambavyo mimi ningependelea wewe uweze kuvisoma na vinapatikana kwenye bookshop zao za kanisa la Roman Catholic ambavyo utakiwa uweze kuijua historia ili tusiendelee kuburuzwa buruzwa. Kuna kitabu kinaitwa Kitabu cha Bustani ya Katekista, ukurasa wa 73. Na nukuu inasema hivi: kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Warumi wao wenyewe wanajua ya kuwa wanakiri wazi ya kwamba hakuna anayejua kuzaliwa exactly mwaka ama tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa tarehe 25 ya Disemba ilikuwa sikukuu kubwa ya wapagani, walikuwa wakifanya ibada zao kwa Mungu jua ambaye ni huyu Tamuzi. Lakini kuna kitabu cha Zijue Barabara Kuu, Noeli Pasaka, ukurasa wa 56. Yafaa tupitie historia fupi pia. Katika siku za mwisho za dola ya kipagani ya Kirumi, ibada ya kuabudu jua zilikuwa zikifanyika sana, japo tunasema mambo mengi ya Warumi haya waliyachukua kutokea hapa Misri, Kemet, ambapo waliishi watu weusi. Kaisari Aurelian akajengesha hekalu la jua lisiloshindikana mnamo mwaka wa 274. Sikukuu kubwa ya Mungu jua ilifanyika kila tarehe 25 Disemba, na huu ndio ukawa mwanzo wa kutaka kuhalalisha sherehe hizi za kipagani ambazo hawakujua historia yake vyema katika dini mpya hii. Hii ina maana kuwa Warumi waliingiza baadhi ya tamaduni zao za kale katika kile ambacho walikiita Ukristo ambao waliuanzisha wenyewe au wenyewe waliuanzisha wenyewe mnamo mwaka wa 325. Lakini kwa upande wa kanisa, historia inasema hivi: mnamo mwaka wa 336 ndipo kanisa lilipoamua kwamba badala ya kuwa na sikukuu ya kipagani mjini Roma inayojulikana kama Natalis Solis Invicti au the birthday of the invisible and conquered sun, hapo walikuwa wanamaanisha Helo au Horus kutoka Kemet, na sikukuu hiyo ilisherehekewa tarehe 25 Disemba. Sasa tarehe hiyo badala ya kuwa iwe ni tarehe ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Mungu jua, manake hiyo tarehe waibadilishe iwe ni ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kwa mara ya kwanza kanisa lilikuwa linaendesha misa tu, lakini baadaye mtindo wa sherehe za kipagani zikashamili zenye sura ambayo hadi leo zinaendelea zikitawaliwa na vinywaji, vileo, vyakula na starehe za kila aina. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona hii tarehe 25 hii tunayoisherehekea hii, badala ya kusherehekea kuzaliwa kwa mkombozi, ndio siku ambayo watu wanafanya ukahaba sana, ndio siku ambayo watu wanafanya uzinifu, ndio siku ambayo watu wanalewa sana, ndio siku ambayo ndoa nyingi huwa zinavunjika, ndio siku ambayo watu wanapitia kwenye hatihati, kwa sababu asili ya siku yenyewe ya tarehe 25 Disemba ilikuwa ni sikukuu ya wapagani, ilikuwa ni sikukuu ya kipagani. Kwa ndio maana yake. Kwa hiyo tunaweza kuona historia pia inaeleza kuwa katika kipindi hicho cha kuingiza mapokeo kanisani, wakati Rumi ya kipagani inageuka kuwa Rumi ya Kikristo kwa masharti ya wafalme kuingia na desturi za ibada zao zilizokuwa zinapingana na desturi za ibada au maagizo ya Mungu, ilizuka vita nyingine kati ya Wakristo waliosimamia ukweli wa Biblia na Wakristo wa Rumi. Kwa hiyo Wakristo wengi waliosimamia ukweli waliuawa na kuteswa chini ya uongozi wa kanisa la Rumi wakati huo, chini ya uongozi wa kanisa la Rumi. Sasa kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuona kwa namna hiyo. Ndio maana unaweza ukaona mataifa mengine kama Urusi, wao hawasherehekei tarehe 25. Sisi tunaposherehekea tarehe 25, wao wenzetu wanasherehekea, inakuwa ya kwao nafikiri ni mwezi wa kwanza tarehe 6 ndio inakuwa iko namna hiyo.
Na hapa kumbuka pia wana papa wao na wana utaratibu wao. Sio papa wa Roman Catholic sio yule papa wa Urusi, kwa sababu Urusi wao kanisa lao ni Orthodox, ndilo kanisa lao wale Warusi. Kwa hiyo ndivyo hivyo naweza kukuambia. Kwa hiyo conclusion, naomba nimalize kwa kusema ingawa tarehe haijulikani aliyozaliwa Yesu Kristo, lakini alizaliwa. Tunachojua alizaliwa. Hiyo isiwe ni sababu ya kufanya watu wengine waseme kuwa basi Yesu hakuwahi kuzaliwa. Hapana, Yesu Kristo alizaliwa na ni mwokozi wa dunia, ndiye mkombozi wa ulimwengu. Alizaliwa, akafa, akafufuka. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke namna hiyo. Kwa tarehe 25 sio tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo, hapana. Hiyo ilikuwa ni tarehe au ni sikukuu za kipagani zilikuwa. Ninakushukuru sana unaendelea kunifuatilia hapa kwenye hii chaneli yetu ya Mwalimu Isaya Benson. Na mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Amina.